Tazama Umilele TV.
Leo ni kuonyeshe, ni kutembeze kwenye kambi hapa Songwe uweze kujua namna mambo yalivyo. Leo nitakutembeza kila mahali, mahali ambapo wanapika, sehemu mahali wanalala, sehemu mahali wanaanika nguo, vyoo vya kambini hapa, lakini na sehemu mahali pana mkutano. Mimi ni Benson Mwashinga na hii Umilele TV. Kama huja subscribe, subscribe sasa ili kila mara video vinavyotoka uweze kuwa wa kwanza kuvipata. Hivyo ambatana pamoja na mimi niweze kuonyesha mambo yalivyo hapa. Haya ni mahema mahali vijana wanalala, wanapumzika mara baada ya mafundisho makubwa ambayo wanayapata katika hili eneo. Ukiangalia ni mahema ambayo yamekaa vizuri kabisa, yapo katika mpangilio mzuri sana. Hiki ni kitu ambacho kinawavutia sana vijana katika maeneo haya. Na hili ni kambi la kanda fulani, lakini nataka nikupeleke katika eneo hapa. Hili ni eneo kanda ya Songwe kama unavyoona hapo, na moto wao wanasema kanda ya Songwe, moto badilishwa ubadilishwe. Ngoja tuingie eneo la Songwe ili tuweze kuona mandhari yao. Unaona hili ni eneo la Songwe na hapa ndiyo mahema yametulia kabisa. Vijana wanapolala pana vumbi, lakini basi wanavumilia, kila jambo linaenda vizuri. Hii ni eneo la Songwe. Saizi wapo kwenye mafundisho huko, lakini basi nimeona nikutembeze kidogo ili uweze kujua mandhari ambayo ilipo hapa. Na ukija hapa kuna bendera ambazo zimewekwa kila eneo la kambi wameweka bendera. Okay, hizi ndio bendera hapa. Unaweza kuona bendera ya AY, bendera ya Adventurer, bendera ya taifa, alafu kuna bendera ya Pathfinders, lakini na bendera ya Ambassador. Sasa hizi bendera unavyoziona zilivyopangwa, kunapokuwa na bendera nne, bendera ya taifa inakaa katikati na inakuwa na upinde mrefu zaidi. Sasa ngoja nikupeleke sehemu zingine uweze kuona. Wengine wana mahema, lakini wengine wana mahema ya kutengeneza ambayo wameyafanya, yanafanya muonekano uwe wa namna fulani hivi. Lakini basi haya ndo maisha ya kambini, maisha ya kambini ambayo tunayaona. Na mimi nimeona leo nikutembeze kidogo uweze kuona mazingira yetu ya kambini jinsi yalivyo. Ya, kama nilivyosema, hili lote hili ni eneo la watu wa Songwe ambao wapo hapa. Basi nataka nikupeleke saizi mahali wanapika chakula. Ya, wanakopika ili eneo la Songwe. Ya, hapa naanzia safari yangu ya mapishi ya kambini hapa. Hapa tupo tunaona wanatengeneza viazi, nadhani watatuambia wanatengeneza viazi kwa ajili ya nini, ila nadhani ni chips hizi. Kwa hata kambini huku wanakula chips, kwa mambo yako vizuri kabisa. Na hapa nimeambiwa ni kutoka Vwawa, kutoka Mpemba, wanatoka Mpemba. Sawa, ngoja tuache hao, naona tuache waendelee kututengenezea msosi.
Ndo mpishi.
Sasa hapa ndipo tunakutana na mpishi mkuu hapa huyo. Dada, habari?
Nzuri, niko poa.
Uko poa? Unapika nini hapa?
Napika chipsi.
Kwa leo msosi wa leo ni chips.
Ndiyo.
Kwa nini mmeamua kupika chips na nidhani mtapika ugali ule mweusi kabisa ule?
Hapana, inabidi tule vitu laini.
Mje vitu laini.
Eh.
Ya, kwenye makambi na wanakula vitu laini hapa, chips kidogo. Kwa hiyo makambi, wazazi msiogope kuleta watoto makambi, hata chips zipo. Ambatana na mimi twende tuangalie. Hii ilikuwa ni sehemu ya moja, lakini tunaenda sehemu nyingine tuweze kuona vitu vilipo hapa. Tunakutana na kiongozi hapa. Hebu niambie rafiki yangu, uko poa?
Ya, safi kabisa, niko poa kabisa.
Unatokea wapi mzee?
Kwa majina naitwa Boaz Boniface Miombe, natokea hapo Tunduma, mtaa wa Mpemba, kanisa la New Jerusalem.
Okay, hii ni Umilele TV inataka kuangalia mambo yanayofanyika kambini hapa.
Yeah.
Hapa nimekuja kwa eneo la chakula. Nyie leo mna msosi gani hapa?
Siku ya leo tumeweza kumchinja mbuzi. Kwa hiyo ndani ya sufuria tunatengeneza nyama ya mbuzi ili vijana waweze kufurahia, lakini pia kuku wameagizwa hapo baadaye, unaweza ukatembelea ukawaona kuku jinsi gani ambavyo wanatengenezwa.
Ili mradi tu watoto waweze kuenjoy. Haya ni makambi, watoto hawajaja kuteseka, watoto wamekuja kwa Yesu kufurahia maisha ya kambi. Kwa hiyo wazazi wanatuamini wanapotupatia watoto waje kambini, watoto wanakula vyakula vizuri, lakini pia watoto wanajifunza masomo mbalimbali. Kwa hiyo watoto wamefurahia sana.
Asante sana. Sasa ngoja tuangalie nyama mnaosema, msio kwamba mnatudanganya hapa.
Okay, sasa
Mpendwa mtazamaji, hapa ni nyama ya kuku kutoka watu wa Tunduma hawa.
Mbuzi, mbuzi tafadhali.
Na hii sio kitu kingine, ni mbuzi roast inapigwa hapa. Kwa hapa ni makambi yamekaa vizuri kabisa. Ya, twende tuangalie sehemu zingine. Tunawashukuru sana na mimi nitakuja kula hapa mchana wa leo.
karibu sana.
Okay, asante sana. Na hapa ni mboga zinaweka sawa kuhakikisha virutubisho vinakaa sawa. We bosi, hem niambie mambo vipi?
Naam. Poa poa.
Nyie ndio mliopika nyama au sio nyie?
Ni sisi wenyewe.
Sasa mboga ya majani ya nini na nyama?
Wapo ambao wali nyama ya mbuzi wanatumia mboga majani.
Tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Asa Sinkamba, natokea Mpemba, kanisa la Mpemba.
Hebu mtaje yule mmoja, mwambie una misi nyama ya mbuzi huku uliyemwacha kule kanisani ajaja kwenye kambi.
Mimi na misi sana Mama Johnson, anaitwa Masa Sinkamba. Yeye na misi sana ajaja, ila alipanga kuja.
Mwambie anachokimisi hicho ndio nataka umwambie.
Atakimisi sana nyama. Tunamwangusha kuku. Kuku atauawa kesho.
Na leo mwambie unachomisi leo.
Leo atamisi sana mbuzi walianguka.
Barikiwe sana.
Asante sana.
Asante sana, endelea kuambatana na mimi. Hii ni Umilele TV. Tunaangalia misosi iliyopikwa hapa leo. Makambi mbalimbali ambayo yapo hapa na watatuambia wanatokea wapi. Naona hapa, ngoja tuongee na wake. Naona wanakaangiza vizuri kabisa hapa. Dada, habari yako?
Salama, shikamoo.
Baraba. Unaitwa nani?
Janet Daniel Kaponda.
Janet?
Daniel Kaponda.
Janet Daniel Kaponda. Hebu shika hii mic kwanza ili tuweze kupata sauti yako vizuri. Hebu tuambie unatokea wapi, alafu tuambie unapika nini mchana leo.
Anatokea Mpemba, anapika dagaa.
Leo ni Ijumaa. Pishi la kesho ni nini?
Kesho ni wali, pilau na vitu vingine na matunda.
Na matunda. Kwa mboga haitakuwepo kesho.
Inakuwepo.
Unajisikiaje pale wanapika mbuzi afu nyewe wanapika dagaa hapa?
Si hapa tuna ushirikiano. Nikitamani mbuzi na wapate wenzangu tunakula pamoja. Kwa hiyo tuna ushirikiano.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Wanasema wana ushirikiano, wakitamani mbuzi wanaenda kwenye mbuzi, kila kitu kinakaa sawa. Hili ni eneo ambapo wanapika. Nataka kutoka sasa, ila nimemwona kamanda mmoja hapa, ngoja
Mwenyekiti wa kanda.
nifanye naye kazi hapa kidogo, atajitambulisha vizuri. Naomba ushike mic alafu ituweze kupata sauti yako kwa uzuri. Hebu tuambie kwanza unaitwa nani, alafu
Kwa majina naitwa Ishara Sadok Katule na mimi ndio mwenyekiti wa kanda hii ya Songwe.
mwenyekiti wa kanda ya Songwe. Kanisa gani hasa unatoka?
Mimi natokea kanisa la Kalasha SDA.
Okay, hapa nimekuja kwenye misosi hapa. Nyie kutoka kanisa lako mnapika nini leo?
Sisi hapa tunapika kama tumegawanyika katika mitaa, sio kama kanisa.
Okay, tuambie katika mitaa mnapika nini mtaa wenu?
Leo katika mtaa wetu, kesho tunatarajia kula kupika mbuzi kabisa, yuko tayari na yuko hapa bado hajachinjwa, na sio muda tutaenda kumchinja kwa ajili ya kumkula kesho.
Yeah. Kwa nini mbuzi na sio vitu vingine? Na tupo kwenye kambi la vijana.
Kwa mtaa wetu wa Mloo ambao natokea mimi, ni mtaa ambao una vijana wengi sana waliokuja kufanya kambi hapa. Kwa hiyo hivyo tukaona mbuzi ndio ambaye tunaweza tukaweza kumudu gharama zake nje na kuku ambao wengine wanapika kuku nini na nini, lakini sisi ni mbuzi.
Hebu mwambie yule aliyekosa kuja huku, mwambie anavyovikosa huku.
Aisee, kwa kweli ambaye umekosa hili kambi,
Mtaje jina yule jamaa yule.
yani kwa wewe ambaye umekosa kambi, Rebecca Mbukwa, umekosa kambi, bonge la kambi amazing sana, kambi ambalo lina vivuli vya kutosha, watu wana enjoy, watu wanafurahia, watu wanakula, hasa kesho ambayo tunahitimisha kambi letu. Nashindwa kusimulia namna ambavyo watu wameweza kuiandaa sabato ya kesho kuhitimisha. Maana itakuwa ni sabato murua sana. Watu watakula, watamtukuza Mungu kwa nyimbo, Kwa ibada, na wachungaji karibia field nzima wako katika eneo letu la mkutano.
Ubarikiwe sana.
Nashukuru.
Endelea kutazama Umilele TV. Kama huja subscribe unaweza ukasubscribe ili uweze kupata matukio yote haya. Tunaendelea na mchakato wetu kuona vitu vilivyopikwa katika maeneo haya. Hapo tunaye mzee wa Yanga mwenyewe, Young African, anafanya mambo yake. Dada, habari yako?
Salama, niko gudi.
Uko poa? Unapika nini hapa leo? Kwanza tuambie unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Miriam Weston Mbugi.
Tuambie unapika nini leo?
Sisi leo tunapika Chinese, mboga Chinese na ugali. Ila itakapofika mida ya mchana hivi tutapika kuku, kuku wa kutosha.
Kuku. Kuku wa kutosha. Kwa nini mmeamua kupika kuku na mmeamua kupika maharage?
Kwa sababu leo ni siku ya maandalio. Tunahitaji tupike chakula ambacho si wenyewe tutakifurahia. Tunahitaji tupike chakula ambacho tutaridhika si wenyewe.
Hebu mtaje kwa jina yule ambaye hajaja kwenye kambi, alafu mwambie anavyovimisi hapa.
Kwa kweli haya ameoja kwenye kambi Weston Makonge Mbugi, sisi tuna enjoy. Umekosa vitu vingi sana.
Mtajie alivyovikosa, hasa misosi.
Umekosa kuku, mbuzi, magimbi, viazi vitamu na vingine. Kwa kweli vitu vingi wamevikosa.
Basi ubarikiwe sana.
Amina.
Asante sana. Tunaendelea na ziara yetu hapa, tukipita mahali misosi inapotengenezwa. Ya hapa wapishi wapo kibao. Sasa tunahama kanda hii na kupeleka kanda nyingine, na wenyewe tukaone maandalizi yao na misosi yao na kila kitu ambacho wamekiandaa. Okay.
Tafadhali subscribe, comment, kisha share.